Lakini maisha hukuwa ngumu sana wakati mwingine. Sasa tulianzisha tu maisha mazuri na mke wangu Claire. Lakini Claire kwa utundu wake akaamua kuniacha punde tu nilipopoteza kazi. Na alikuwa ananipenda sana, lakini kupoteza kazi kwangu kukafanya hata nichukie zaidi. Akaona wengine wenye magari makubwa, wengine wenye hela nyingi, akaamua tu kunitoroka. Lakini haidhuru. Jambo moja tu ambalo naweza jua mimi mwenyewe, kwa sababu Mungu atanisaidia, nitalea hawa watoto wangu hata kama ni wadogo, Kibinis na Natasha, na nitaomba Mungu na najua nitafaulu katika maisha. Wasome, wapate makazi mazuri, waweze kuajiriwa, kisha waje wanisaidie hapa nyumbani. Natasha, njoo hapa, kuja kidogo. Natasha, mtoto amelala? Sawa, ebu njoo hapa uniambie shule ilikuwa aje. Harakisha, harakisha. Au umeniletea maji? Asante. Shule ilikuwa aje leo?
Ilikuwa nzuri sana.
Ilikuwa nzuri?
Eh.
Sawa.
Dadi, mbona unasumbuana na mtoto? Kwani mama alienda wapi?
Mama alienda.
Kwani alihama Njenga?
Hakuhama mam, alienda tu kutafuta kazi, alafu akipata kazi nzuri atatuletea vitu nyingi, vitu tamu, alafu tutakuwa na maisha poa.
Nipatie simu niongee naye nimwambie akirudi.
Aki, unaona hii simu? Nimejaribu kupigia mam lakini hachukui, ni mteja. Lakini atakuja tu, hata sometimes huko kazi kwao hawaruhusiwi kukuwa na simu. Sawa, atakuja tu. Unashindwa kwa nini alienda?
Eh.
Atakuja. Mama atarudi, sawa? Usikuwe na shida. Mama atakuja, atatuletea vitu tamu, alafu wewe usome kwa bidii, ndio akikuja apate umekuwa msichana mkubwa. Sawa? Huko shule na watoto wakusumbui.
Wananiuliza maswali, alienda wapi?
Wanakuuliza
Wananiuliza kwa nini sikukaa na baba peke yake.
nani aliwaambia mama alienda? Ama walijua, waliambiwa na wale watoto mnasoma nao pale kwa jirani? Na wanakuuliza hivyo kila siku.
Eh. Eh.
Umeshiba? Ulikunywa uji asubuhi?
Eh.
Na nikuulize, unaona, acha nikuambie kitu moja. Yes, mama alienda. But unaona mimi nita make sure
Ama alienda huko kwa ule uncle nilimwona na yeye.
kwa ngoo, kuna ngoo ulimuona na mami?
Eh.
Wapi yuko?
Huko chini kabisa.
Kitambo ama juzi tu?
Juzi tu.
Sawa, sidhani alienda kwa huyo ango, labda ni bosi wao kazini. Lakini nikimpigia simu nikiongea na yeye, nitamuuliza alafu ataniambia. Lakini ujue mam si ati alienda kwa ango. Mama alienda kutafuta kazi lakini atarudi. Sawa? But usikuwe na shida. Mimi nita make sure very soon nitapata kazi. Alafu nita make sure wewe na Kibinis mmesoma, mmepata kazi nzuri, si ndio? Alafu wewe nakuambia kitu moja, make sure umekuwa na tabia nzuri, sawa? Ukuwe na tabia nzuri, ndio ukishamaliza shule hivi, si uko karibu kumaliza shule? Ukimaliza shule, uende shule ya upili, usome kwa bidii, alafu ndio umalize. Unajua kukata viazi? Unaweza nisaidia? Sawa, nisaidie hapa ndio mimi nioshe hizi. Shika, shika nikuonyeshe. Hebu kata hii nione vile unajua ku. Hebu nione. Wow, kumbe unajua. Nani alikufundisha? Ni mama? Ulijifundisha tu ama ulifunzwa na nani?
Si niliona mama akichonga nikajifundisha.
Ah, uliona mama akichonga?
Eh.
Ya, wewe ni msichana mzuri sana. You are very good girl. Wacha nioshe hizi ndio tuende niwapikie chipo. Niwapikie chipo kabla mtoto amke, si ndio? Alafu unakaka kidogo, unaenda kuangalia kama Kibinis ameamka. Naenda kuangalia kama ameamka. Ndio tuende tupike lunch, si ndio? Siku hizi unaendanga kuangalia TV kwa jirani, si ndio? Sikuwe na shida, nitawanunulia TV yenu hata nyinyi, si ndio? Mkuwe na TV yenu, muangaliange hapo jioni. Sawa? Hizi ziko sawa. Nataka iko sawa. Ikate alafu ndio nikutume unirudishie kwa nyumba. Sawa, shika hizi hapa, shika hizi hapa nioshe hivi.
Hizo zimetosha. Rudisha hizo kwa nyumba. Rudisha, shika kisu, shika kisu. Weke hapo kwa nyumba, alafu angalie kama mtoto ameamka. Sawa. Haya, sawa sawa. Hii kazi ni ngumu. Kweli wanawake wanakuanga na kazi ngumu. Kuosha nyumba, kupikia watoto. Lakini ni sawa tu. Hata Claire kama alitoroka, nita make sure tu ako sawa.
Kwani baba kuna shida?
Hakuna shida, hakuna shida. Kwa nini?
Nasikia unaongea peke yako.
Hapana, hapana. Unajua, acha nikwambie kitu moja. Nilikuwa nasema kwa sababu umejua kazi siku hizi utakuwa unanisaidia, si ndio? Kama Agdadi, wewe ni msichana mzuri. Sawa? Make sure umesaidia daddy, amepata kazi nzuri. Sawa? Good, good girl. Sasa nataka hizi pia, hizi uende urudishe hapo, tutazipika siku nyingine, sawa? Haya, sawa sawa eh? Acha nikuje. Yaani hata simu angao peke yake. Bibi yangu Claire hawezi chukua simu. Lakini siku moja atanikumbuka tu, atanipigia, atanitafuta kwa simu. Yaani akaamua tu kuenda niache nikae ya maisha ya ufukara. Huyu mtoto mchanga, hajamaliza hata kunyonya, anahitaji maziwa kila wakati, karo ya watoto ya shule, nyumba ndiyo hii hata karibu nafungiwa. Jameni, sijui haya maisha nitayakaa namna gani. Lakini kama baba wa nyumba na mwanaume, lazima nijitume. Nijitume tu kwa bidii, nipambane, na mwishowe natumai Mungu atanisaidia. Manake singependa kuingilia wizi ili niwatafutie watoto wangu riziki. Ila tu itabidi nitie bidii na ujuzi wangu ambao niko nao ili nihakikishe hawalali njaa na wamesoma, na zaidi wakuwe kama watoto wanaomcha Mungu. Hicho ndicho cha msingi zaidi.
Mbona baba unalia?
Oh, sikuwa nalia Natasha. Ni joto, kuna joto sana. Wewe usikii joto? Najua wakati mwingine kichwa inauma mpaka unasikia huku kuna uchungu. Nilikuwa nasikia uchungu hapa hivi, lakini nitapona tu, nitapona, sawa? Nitapona. Umetoka wapi?
Nimetoka kucheza, nilikuwa nasikia ukijiongelesha peke yako.
Ulisikia nikiongea peke yangu?
Eh.
Labda nilikuwa kuhusu mam.
Ongea kuhusu mama. Eh.
Nilikuwa najaribu kupigia mam simu, lakini hajachukua. Imeingia lakini hajachukua. Nafikiri ako busy. But usikuwe na shida, mama atarudi. Mimi nakuhakikishia siku moja mama atarudi, sawa? Kimbie, kimbie mcheze na watoto huko. Okay. Sasa hawa watoto nitawaambia nini? Kila siku Natasha anashinda kuniuliza mamake alienda wapi. Hata inakuwa vigumu kumwambia ukweli kwamba mamake aliniacha na akaenda. Lakini hamna neno. Mimi najua siku moja Mungu ata. Madam.
Nimeona hii ikianguka pale.
Nini mbaya?
Yeah, I believe ni yako.
Kai. Aki, asanti sana. Aki, sijui kama ningepata hii pouch if it were not for you.
Sawa.
Asanti sana, asanti sana.
Karibu sana, karibu sana.
Mungu akubariki.
Okay, sawa.
No, unaenda kidogo tu, ningoje, ningoje. Aki, chukua hii, chukua hii, nunua soda ukunywe.
What? No, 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 madam. No.
Please.
No, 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 no.
I insist. Please take.
What?
Asanti sana.
Hii pesa yote?
Ni sawa tu, umekuwa msaada sana kwangu. Asante.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kama si wewe najua
Thank you so much.
Karibu sana.
Hii ni yangu.
Ni yako.
Nashukuru, nashukuru sana.
Haya.
Nashukuru sana. Asante. Have a good day. Sawa, sawa.
Machungwa 1, pepeta. Machungwa 2, pepeta. Machungwa 3, pepeta. Machungwa 4, pepeta. Machungwa 5, pepeta. Machungwa 6, pepeta. Machungwa 7, pepeta. Machungwa 8, pepeta. Machungwa 9, pepeta. Machungwa 10, pepeta. Chips kanga, chips kanga, weka mtoto down. Chips kanga, chips kanga, weka mtoto down. Chips analia, anataka mama yake.
Analia,
Chagua mama yako. Shamke uchague mamako.
anacheza na mama yake, mama yake, mama yake.
Me yake anacheza na mama yake, mama yake, mama yake.
Anacheza na mama yake, mama. Anataka baba yake, baba yake.
Yake, baba yake, anataka baba yake.
Anataka
Good afternoon, class.
Good afternoon, teacher. And how are you?
I'm fine, thank you. How are you?
Fine, thank you, teacher.
Hope you are doing my best.
Yes.
Who has finished? So everyone has done? Let me see what you have done.
Yes.
Thank you. I hope everyone has done my work.
Yes.
Yes. Now I want you to open page 24.
Safi. Look at that poor child, all alone with her mom.
Achana na watu wa mtaa, huenda wakawa ni chokora mapipa.
No, babe, don't say that. Every kid is a blessing. Huenda awe Bobi Wine, akomboe Waganda na kuleta maendeleo.
Even you good for notorious boy, you must be kidding.
Ah, babe, usiseme hivyo. Acha nikamwongeleshe. Kijana, sasa unaenda wapi?
Nimepotea.
Umepotea?
Eh.
Mom na dad wako wapi?
Mi sitaki mambo za mama.
Na dad
Dada yuko karibu.
hayuko karibu, anaitwa Trevor.
Trevor.
Sawa, hebu simama, chukua bag. Twende, nataka nikupeleke home, sawa? Haya.